إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فالعياذ بالله من البدع والضلال، والعياذ بالله من عذاب النار. Ndugu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa fadhila kwetu, ambaye anatuwezesha kuwa wenye kukutana katika nyumba yake tukufu siku ya mwisho leo ya mwezi wa Muharram tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 1447 Hijria, sambamba au sawasawa na tarehe 25 mwezi wa saba 2025 Miladia. Leo ndugu zangu, tuko katika ulimwengu ambao kimtazamo ni mzuri, kimwonekano dunia imeendelea sana, tofauti na miaka kadhaa nyuma. Kulikuwa na kipindi mtu kufikisha ujumbe kutoka pahala kwenda pahala pengine ilimlazimu aandike barua kwa mkono, akasimame barabarani asubiri gari inayopita, akabidhi barua kwamba gari hii inayokwenda sehemu fulani inipelekee barua hii sehemu fulani. Kwa hivyo mawasiliano kufika yalichukua masaa, wakati mwingine masiku au hata mawiki, kutoa ujumbe pahala kuupeleka pahala pengine. Ilitegemea na ala za usafiri zama hizo zilikuwaje, ilitegemea na masafa ya unapotoka ujumbe na unapotakiwa kwenda. Sasa hivi sivyo. Hivi sasa muda wowote unaotaka kufikisha ujumbe popote ni jambo la dakika tu au sekunde, ni maamuzi yako tu. Sasa hivi ukiamua hapa, unaweza ukafuatilia khutba inayoendelea pahala sasa hivi live mkononi kwako, unaweza hivyo, unaweza ukawasilisha taarifa au ukapokea taarifa popote pale, bali unaweza ukaenda pahala sasa hivi ukitoka hapa msikitini saa 8 ukaelekea tu uwanja wa ndege, unaweza ukaenda pahala usiku huu wa kuamkia kesho Jumamosi wa leo hii ukalala sehemu nyingine katika bara lingine kabisa. Dunia imefikia hapo. Katika taifa hili mathalan, unatembea barabarani vile ilivyoendelea taifa, unatembea barabarani, unapita kwenye njia zilizowekwa juu, flyovers, njia ambayo ukipita kuna anayepita chini yako, kuna anayepita pembeni, utafikiria ni utando wa buibui njia zilivyotengenezwa. Nchi imependeza kwa miundombinu, barabara hasa kwa maana ya barabara. Kwa hivyo unaweza ukakata masafa hapa ukaenda sehemu na ukarudi kuja kulala hapa, na ukimwambia mtu nilikuwa sehemu fulani haamini. Kwa nini? Kwa sababu kuna pahala pengine kukata masafa hayo ni siku mbili kwa ule ubovu wa miundombinu. Nchi hii tena mathalan, miaka kadhaa nyuma ilikuwa ni nchi ambayo kwa bara zima la Afrika ilikuwa inaongoza kuwa na jumba, jengo refu kuliko majengo mengine yote katika bara zima la Afrika, lilikuwa Johannesburg. Kwa sasa jengo refu linapatikana Misri, kwenye mji mpya uliojengwa, ndio limekuwa jengo refu zaidi. Kumbe utakuta maendeleo ya dunia katika hali ya kimuonekano, miundombinu, material things, majengo, barabara, magari, sijui nini. Dunia imeendelea mpaka ina magari. Unaingia kwenye gari, unaiacha hapa, unafunga mlango wako, we unakwenda kuingia ndani, yenyewe inajigeuza, inajiingiza kwenye sehemu ya parking. Dunia imekuwa hivyo inavyoendelea. Unaingia kwenye gari, unabonyeza tu, kisha unakunja mikono, inakupeleka unakokwenda, inafungua milango, unatoka. Kuna gari unatoka, unaita njoo, inakuja mpaka pale uliposimama, inasimama, inafungua mlango, unaingia, unakwenda. Dunia imekuwa hivyo, sio tena ule ulimwengu wa kupanda punda na farasi. Dunia imeendelea, imekuwa nzuri kimuonekano, lakini dunia sasa hivi ni mbaya. Pamoja na mazuri haya yalivyo, ukitaka kutoka nyumbani shingo linaweza likakatika, maanake unalizunza kushoto, kulia, kulia, ndo utoke. Ukitoka tu ghafla hausalimiki. Imekuwa hivyo, yaani ukitaka kutoka unaomba Mwenyezi Mungu nikinge. Pamoja na kwamba ni vizuri, ndio dini inavyotufunza sisi. Wengine hatuombi kwa sababu ni mafunzo ya dini. Tunaomba kwa sababu unaogopa huku unakokwenda. Hofu imekuwa ni kubwa. Yaani tuna mavazi mathalan, huu ndo mfuko huu, ukiwa na kijinoti cha 100 kinaweza kikakaa hapa, ukiwa na pesa nyingi ndo unaweza ukaziweka huko. Tuna mavazi yana mifuko, lakini wewe sikwambie, hakuna anayeweka pesa hapa. Kuna pahala pesa zinapoingizwa, kuna pahala pesa zinapoingizwa. Kwa hofu, nikionekana nina pesa nimekwisha. Pamoja na uzuri wa nchi na dunia vile ilivyojengwa. Tunaambiwa simu, vifaa vyetu hivi vya kielektroniki, simu ina mionzi hatari kwa afya ya mwili wa binadamu, kwamba hata ni hatari kuiwekaweka simu kwenye mfuko wa suruali kwa mwanaume, kwa sababu ile mionzi inaathiri mpaka hupelekea kuharibika kwa uwezo wa mwanaume kiuwanaume. Tunaambiwa hivyo, tunaambiwa tusipende kutumia simu sana, kuzisogeza kwenye masikio, mpaka tumetengenezewa spika za kusikilia. Wewe unaweka spika, simu unaiweka kando, unaongea. Sasa hivi tumewekewa hata spika za wireless, unaweka sikioni, alafu simu iko huko, wewe unaongea, hakuna tabu. Tumefanyiwa hivyo, lakini kutokana na wasiwasi wa usalama, simu ukitoka nyumbani unapoiweka, kina mama huiweka chini ya miili yao, mwanaume sijui huificha wapi. Hakuna anayejali ile hatari ya kwamba kuiweka karibu na mwili ni hatari kusalama. Hakuna. Dunia pamoja na ule uzuri imekosa hii hali ya kuwafanya watu waone uzuri wa kuishi. Kwa nini tunadhani? Kwa nini iko hivi? Kwa nini maisha pamoja na kupendeza kwa dunia, maisha yanaonekana yanakwenda yanaharibika? Kwa nini? Ukirudi nyuma katika historia, kwetu sisi Waislamu, unapata picha kama hii katika maisha ambayo uliposhukia wahi Yalikuwa hivyo. Mathalan, katika mji wa Maka ambako ndio utume ulishuka kwa mtume, wahai wa kwanza ulimkuta Maka. Pale Waarabu walikuwa wakiishi, kuna jinsia ilikuwa haionekani kuwa yenye thamani, pamoja na mtu kutaka apate mtoto wa kiume, kwa maana ya kwamba anategemea mwanamke ndo amzalie mtoto wa kiume, bado walikuwa wakipata watoto wa kike wanawachinja au wanawazika wakiwa hai, wanawaua. Mtu anaiua damu yake kwa sababu imekuja kwa jinsia asiyoitaka. Wanawake, kwa hivyo kama ingeendelea hali hii, wanawake wangeadimika, wangepotea. Ilikuwa hivyo, walikuwa watu wakipigana ati kwa sababu, kwa nini tumefanya mashindano nyinyi mmeshinda? Wanapigana na watu wakauana. Jamii ziliishi hivi, watu walikuwa wakipigana bitawafihil asbab, kwa vijisababu vya hovyo hovyo tu, kwa vijisababu vya kijingajinga. Lakini haya maeneo haya ndo yamekuja kutuletea picha mpya, mpaka watu wakahama kutoka pahala wakafurahia kuishi pahala fulani. Kilichobadilisha hali kilikuwa ni kitu gani? Kilichoifanya hali ya pasipofaa kuishi sasa watu wanapenda kuishi pahala pale kilikuwa ni kipi? Pesa? Hapana, pesa zilikuwepo, watu walikuwa na pesa na bado wanauana kwa ajili ya pesa hizo. Watu walikuwa na koo, tena koo sharifu, wanatoka kwenye makabila matukufu, koo zenye hasaa zenyewe, lakini waliuana. Kilichowasalimisha mpaka sasa wakaishi kwa usalama na maelewano kilikuwa ni kitu gani? Hichi ndo ambacho tunataka kukiangalia ndugu zangu. Ujio wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ulikuja ukabadilisha hali, akawaletea itikadi, wakabadilika tabia, wakatoka kwenye kuwa na tabia mbaya wakawa na tabia nzuri. Kwa hivyo zile njia za kuipata tabia nzuri, njia za kupata tabia nzuri ambayo ilipelekea mtu hata ukimwona mtu ambaye haulingani naye unamheshimu, ukimwona mtu ambaye hujuani naye unamsaidia, ukimwona mtu ambaye humfahamu unakaa naye, unaishi naye, akikukera mtu unamvumilia. Hii hali hii ndio ambayo tunakusudia kuizungumza, na kwa kuwa tumebaki na muda mchache, insha Allah kipengele chetu cha kwanza tutakianza katika khutba yetu ya pili. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillah ghafiri dhambi wa qabili tawb shadidul iqabi dhi tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasara wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Ndugu zangu, pamoja na mazuri mengi waliokuwa nayo watu, tabia zao mbaya ziliwafanya wasiishi pamoja, wasiishi vizuri, wasiishi kwa usalama. Kwa hivyo zilibadilishwa tabia kwa kuletewa kitu kipya tofauti na walichokuwa nacho. Waarabu ambao Kwao ndo alikuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Walikuwa na imani na itikadi tofauti tofauti. Walikuwa na itikadi mathalan, kwa watu wa Maka walikuwa na miungu kwa uchache 360. Kwa kila jambo wanaye Mungu anamkimbilia, tofauti na ambaye walimkimbilia jana au tofauti na walimkimbilia katika shida fulani. Nabiullahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuja akawaambia, miungu yote hii sio Mungu anayefaa kwenu, ni Mungu mmoja, naye ni Allah. Huyo tu ndo anayefaa kuabudiwa na kukusudiwa kwa kila shida mlionayo. Kwa hivyo akafuta akida chafu aliokuwa nayo, akawapatia akida iliyokuwa salama, safi na bora. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinachobadili tabia kutoka kwenye ubaya kuja kwenye uzuri ni kuwa na akida iliyokuwa salama, akida iliyokuwa salama na safi. Kwa hivyo Mtume alipokuja aliwaambia waseme la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, watamke kalima na wafanye muktadha wa kalima hii. Wale ambao mtu alikuwa akimuua ndugu yake kwa ajili ya mali kabla ya ujio huu, ndo waliobadilika baada ya ujio huu, wakawachukua watu na wakawapa mali zao. Yaani ilikuwa mtu anamuua mwenzake kwa ajili ya mali ya muuliwa. Kwa nini awe na pesa kunishinda? Anamuua, anachukua mali yake. Lakini aliposilimu mtu na akaelewa uzito wa kalima aloitamka, ni yeye aliyebadilika na kuchukua sehemu ya mali yake kumpa mtu tena ambaye hamjui. Mtume alipoingiza Uislamu katika vifua vya watu, alihama mtu Maka na kuacha kila kitu ili kuisalimisha akida aloichukua, akahamia Madina. Mtu wa Madina akampokea na kumwambia, sikia, ana aktharu ahli almadinati mala, mimi ndo mtu mwenye mali nyingi katika watu wa Madina hapa, mimi ni tajiri. Uksimu laka nisfa mali, takugawia nusu ya mali yangu, nitakupatia nusu ya mali yangu. Kisha mimi nina wake, nenda kaangalie, fandhur ayatahuma shi'ta utalliquha fatatazawajuha, nenda kaangalie umtakaye katika wake zangu, utakayempenda mimi nimpe talaka umuoe. Huyu mtu wa Madina ni mtu au wa Ausi au wa Khazraj, ambao Ausi na Khazraj ni koo tu katika watu wa Madina hawa, au tuseme ni makabila mawili, lakini wote wa mji mmoja. Walikuwa wakiuana kama vile paka anavyomuinda panya. Anampokea leo hii mtu kutoka Maka ambaye ni Mkuraishi, hawajuani, hawafahamiani wala hawatambuani. Baada ya kubadilishwa akida wakawa wote ni Waislamu, anamwambia nusu ya mali yangu nitakupatia. Kilichowabadilisha haikuwa pesa, na ndio Allah anasema wa allafa baina qulubihim. Katika neema alizokujalia mtume kuwa nazo mpaka unaweza kukaa vizuri katika ardhi ni pale kufanya taalif, kuunganisha mioyo baina ya wafuasi wako. Allafa baina qulubihim, ameunganisha nyoyo zao wakaanza kupendana mpaka wakawa kama jeshi lililoshikamana nyuma yako. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bainahum, lau we ungetaka utoe mali zote zilizopo duniani uwagawie uwape, ndo ukadhania utawaunga, usingeweza kuwaunga kwa mali. Walakinna Allaha allafa bainahum, bali Allah ndo aliyeunganisha katika mioyo yao. Allah aliingiza imani katika mioyo ya watu. Ukiiona dunia hivi pamoja na uzuri wake, tunakosa namna ya kuishi kwa usalama, si kwa sababu hatuna mali ati, hapana, si kwa sababu hatuna majengo, sio hivyo, ni kwa sababu akida sio salama. Na ndio maana unaona namna ya usalama ilivyo katika nchi za watu wasiokuwa Waislamu ni tofauti na namna ya kiusalama katika nchi ambazo ni za Waislamu. Wakati sisi tunalazimika kuficha pesa pahala ambapo hata hapashikiki wala kusemeka, kuna watu ambao mali zao wao Kuzifunika kwa pazia hap, akaacha duka kule, akaja msikitini kuswali, na akirudi anaifunua tu pazia na kila kitu kiko vile vile. Sio hivyo? Kilichosalimisha nini? Ni kwamba kuna baki mtu na bunduki analinda? Hapana, bali hapa tunaona hata pesa zikisindikizwa kwa bunduki, mwenye bunduki anapigwa ili pesa zichukuliwe. Hapa salamatul aqida, pahala popote ambapo hakuna akida safi, hata namna ya kuishi si salama. Kwa hivyo kama watu waliishi kwa usalama wakaacha tabia mbaya za kikatili na uhalifu, ni pale walipoipokea akida salama, ni pale ambapo walimweka Mwenyezi Mungu katika vifua vyao na wakafanya muktadha wa yale ambayo wameyatamka. Wakati tukiishi na watu, tuwafunze watu Uislamu. Tunazungukwa na watu wengi sana ambao si Waislamu. Sisi tujipambe kwa Uislamu na tuwaoneshe watu uzuri wa Uislamu. Kile unachokipanda ndo ambacho huwa unakivuna, na dunia ndo ilivyo hivyo. Kile ambacho unakitoa ndo ambacho utarudia au kitarudia kwako, utarudia kukipata. Salamatul aqida, aqida iliyokuwa salama ndio njia ya kwanza ya watu kupata tabia njema na kuishi kwa wema. Huu utakuwa ni utangulizi wa khutba yetu au khutba zetu zitakazofuata, njia za kupata tabia njema au njia zitakazotufanya tuwe na tabia njema. Tunamwomba Allah tujalie miongoni mwa wanaosikia kauli wakachagua mazuri na kuyafanyia kazi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa abdika wa rasulik wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم رحمتك نرجو فلا تقلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شؤوننا كلها، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.